Karibu. Israel imesema itakubali mataifa mengine kurusha misaada ya chakula ndani ya Gaza kutoka angani, huku jamii ya kimataifa ikitoa onyo la baa la njaa. Jordan na Marekani wanatarajiwa kuanza kusafirisha misaada katika siku chache zijazo. Hata hivyo, makundi ya kibinadamu ya kutoa misaada yamesema hatua ya kurusha misaada kutoka angani haitoshelezi mahitaji ya wakazi wa Gaza na kwamba ni njia ya hatari ya kutoa misaada muhimu kama chakula. Umoja wa Mataifa umesema mfumo mzima wa misaada ya kibinadamu huko Gaza yamesambaratika. Kwa mujibu wa shirika la madaktari wasiokuwa na mipaka MSF, mtoto mmoja kati ya wanne pamoja na kina mama wajawazito wanakumbwa na utapiamlo. Wakati huo huo, Rais wa Marekani Donald Trump ametoa tamko kuhusu mazungumzo ya amani ambapo wapatanishi wa Israel na Marekani waliamua kujiondoa kwenye mazungumzo hayo huko Doha. Trump aidha amepuuzilia mbali tangazo la Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kwamba taifa lake litakuwa la kwanza kutoka kundi la G7 kuitambua Palestina kama taifa huru. Trump ameitaja taarifa ya Macron kama jambo ambalo halina uzito wowote, lakini Saudi Arabia imetaja hatua hiyo kama jambo la kihistoria. Mamlaka ya Palestina na Hamas pia wamepokea vyema hatua hiyo ya Ufaransa. Mwandishi wa BBC wa masuala ya Mashariki ya Kati Yolande Knell ana maelezo zaidi kutoka Jerusalem.
Palestinians of different political factions have really welcomed this move.
Wapalestina kutoka mirengo tofauti ya kisiasa wamepokea vyema hatua hii.
It is recognition that they have long sought, and actually about 75% of UN member states have already recognized this Palestinian state on pre-1967 borders.
Wamekuwa wakitaka kutambuliwa kwa muda mrefu, na asilimia 75 ya mataifa wanachama wa Umoja wa Mataifa tayari wanalitambua taifa huru la Palestina kwa kuzingatia ramani ya mipaka ya kabla wa mwaka 1967.
The Palestinian argument is that by taking such a step, this overcomes the impasse in the efforts internationally to resolve the Israel-Palestinian conflict going on for so many decades.
Palestina imesema kwamba kuchukua hatua hii kuna kuamua juhudi za kimataifa za kutatua mzozo kati ya Israel na Palestina ambao umekuwa ukiendelea kwa miongo mingi sasa.
Israel has always strongly rejected such a move, and in fact, since the deadly Hamas-led 7th of October attacks of 2023, it's been saying that such a move is a reward for terrorism.
Israeli imekuwa ikipinga vikali msimamo huo, na tangu shambulizi la Oktoba 7 mwaka 2023 yaliyotekelezwa na Hamas ndani ya Israel, imesisitiza kwamba hatua hii ni kama kutuza shughuli za kigaidi.
So you have the Israeli Prime Minister's office saying now a Palestinian state in these conditions would be a launch pad to annihilate Israel.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema kwamba kuwepo kwa taifa huru la Palestina katika mazingira haya ni njia ya kuiangamiza Israel.
And there's been strong condemnation from the US too, as Israel's ally, to annihilate Israel.
Na pia Marekani ambayo ni mshirika mkuu wa Israel imekashifu vikali mpango huu.
And there's been strong condemnation from the US too, as Israel's closest ally, with the Secretary of State Marco Rubio saying that this plan is reckless, and he's saying that it will undermine efforts to stabilize and create peace in the region.
Waziri wa mambo ya kigeni Marco Rubio amesema kwamba mpango unafanyika bila ya Ufaransa kujali. Anasema pia kwamba unadunisha juhudi za kudhibiti hali ya kurejesha amani katika ukanda huo.